Waziri wa Jinsia Hannah Cheptumo ameongoza wabunge wa Baringo katika kumpigia debe mgombea wa UDA Kiprono Chemitie, huku kwingineko IEBC ikithibitisha maandalizi ya uchaguzi mdogo kuendelea vizuri. Viongozi wa usalama na maafisa wa tume wamewahakikishia wananchi kuwa shughuli hiyo itafanyika kwa amani na uwazi. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Waziri wa Jinsia Hannah Cheptumo, ambaye pia ni mjane wa aliyekuwa seneta wa Baringo William Cheptumo, ameongoza wabunge wa Baringo kumpigia debe mgombea wa UDA Kiprono Chemitie.
Lazima tukatafuta seneta, na seneta sasa ambaye Mungu ametupatia ni Seneta Chemitei. Hebu mnionyeshe kura ya Chemitei. Kwa heshima ya Cheptumo mnionyeshe kura ya Chemitei.
Viongozi hao walifanya kampeni katika miji ya Eldama Ravine, Mogotio, Marigat, Kabartonjo na Kabarnet, wakihimiza wakazi kumuunga mkono Chemitie kama njia ya kuenzi marehemu seneta na kuonesha shukrani kwa rais kwa kumteua Hannah kuwa waziri wa jinsia.
Sasa mtapatie kura kwa heshima ya waziri yuyu, kwa heshima ya the late Cheptumo na kwa heshima ya Mheshimiwa Rais. Tuko pamoja namna hiyo.
Na mimi mwenyewe niko chama gani? Sasa mi nataka tuweke suit yote kwa kupigia Chemitei akuwe seneta wetu wa Baringo.
Kampeni zimeendelea kwa utulivu huku baadhi ya wagombea wakisubiri siku ya uchaguzi tarehe 27 juma hili. Wabunge wa UDA wakiongozwa na Musa Sirma, William Kamket na Ruben Kiborek wameelezea imani yao kuwa Chemitie atashinda kinyang'anyiro hicho.
Kaomba nikasema siku hiyo ikifika, tafadhali mupatie seneta wa UDA. Ndio mahali mzee alienda akiona naona yellow anafurahi sana. Na pia mimi nitafurahi.
Wakati huo huo, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imehakikisha maandalizi ya uchaguzi huo yamekamilika. Kamishna wa IEBC Alutalala Mukhwana amesema vifaa na maafisa wa kusimamia shughuli hiyo wako tayari.
Tumetia imani na bidii kwamba uchaguzi huu hautoingizwa dosari, maana tunafahamu fika kwamba hii nchi imepitia matatizo makubwa kwa sababu ya kisirani ya uchaguzi. Kwa hivyo tumejitolea kwamba uchaguzi huu hatutoutia dosari.
Hata hivyo, IEBC imetaka wanasiasa kuepuka matamshi ya uchochezi kipindi hiki cha uchaguzi mdogo.
Kwa wanasiasa, kwa mirengo yote, tuangazie yaliyo muhimu. Tusiwe ni wenye kuanza kuzua machafuano ya majina na sifa.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.